Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za wakati huu, Watanzania wote ambao wanafuatilia moja kwa moja matangazo haya kutoka hapa katika hoteli ya Serena, na habari za asubuhi ndugu zangu ambao mko hapa ukumbini. Karibuni kwenye hafla yetu hii fupi, hafla ya kihistoria, hafla ambayo inakwenda kuandika historia mpya kwenye mpira wa Tanzania, hafla ambayo ama tukio ambalo linakwenda kuandika historia mpya ndani ya klabu ya Simba. Mengi zaidi yatakuja kuelezwa hapa, nini ambacho Simba hii leo tunakwenda kufanya ama tumekusudia kufanya, lakini ni vema tukatambua ni wakina nani wapo katika ukumbi huu wa Kivukoni 4 hapa Serena Hotel. Leo hii tuko na uongozi kutoka Simba Sports Club ambapo tukiongozwa na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, na yeye ndiye ambaye atakuwa mstari wa mbele kutuambia kwa nini leo tuko hapa na jambo ambalo tunakwenda kulifanya lina tija gani kwa maendeleo ya Simba Sports Club, lakini vile vile lina tija gani kwa maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Lakini vile vile kutoka Simba Sports Club tunaye mjumbe wa bodi ndugu Isa Masudi, naye amekuja kushuhudia jambo hili la kihistoria. Kwa kuwa ni jambo ambalo linahusiana na mpira wa miguu moja kwa moja, tumewaalika na tuko nao hapa meneja wa klabu ya Simba ndugu Patrick Rweyemamu, na tutawaambia kwa nini ni yeye yuko hapa. Lakini vile vile tunao makocha wa timu za vijana za Simba Sports Club, yuko Musa Hassan Mgosi, lakini vile vile yupo kocha Nico Kiondo. Kwa muda mrefu amekuwa na kazi kubwa ya kutengeneza vijana ambao wamekuwa wakihudumu ndani ya Simba pamoja na vilabu vingine mbalimbali. Lakini vile vile tunao manahodha wa klabu ya Simba, tunaye Captain John Bocco, lakini vile vile tunaye Mohamed Hussein, ukipenda muite Shabalala. Wote hawa ni kutoka Simba Sports Club na tutawaeleza kwa nini tumeamua kualika Simba. Tumefanya events nyingi, lakini hatukuwahi kuwashirikisha moja kwa moja mtu kama meneja, watu kama makocha na watu kama wachezaji. Kwa nini hii leo tumeamua kualika? Tunakwenda kueleza very soon. Ni kwa sababu jambo lenyewe linahusu moja kwa moja mpira wa miguu. Lakini pamoja na Simba tuko nao MobiAd. Hawa watakuwa ni watu wapya ndani ya klabu ya Simba. MobiAd tutakwenda kuwajulisha very soon wao watakuwa ni kina nani katika ushirika wetu na Simba. Lakini vile vile tunao viongozi kutoka MobiAd. Yupo Norbert Leon, yeye ni kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka MobiAd. Lakini vile vile ameambatana na Rumisho Sikoni, yeye ni afisa mtendaji mkuu kutoka MobiAd. Yuko vile vile Baraka Mwakielu ambaye ni mkuu wa uendeshaji kutoka MobiAd, ameambatana vile vile na Lusajo Mwakipesile, yeye ni mkuu wa masoko kutoka MobiAd. Kwa hiyo kama ambavyo bango letu linaonyesha the future is now, lakini wako watu wawili tu hapo kwa maana ya Simba na MobiAd. Nini kinakwenda kufanyika? Nini kimetuleta hapa hii leo? Tumekuja kufanya nini? Kuna nini kati ya Simba na MobiAd? Nichukue nafasi hii kumkaribisha CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atuambie Simba na MobiAd kulikoni. Karibu sana.
Wassalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana jamaa. Kwanza nianze kuwapongeza sana kwa mfungo wa Ramadhani kwa wenzetu Waislamu ambao wameweza kufunga leo, lakini pia nitambue kwamba board chairman wetu yuko karibu, nadhani atakuwa ameshafika in just 2 minutes na atatujoin hapa.
Lakini pia ningependa kutambua uwepo wa Norbert Leon ambaye ni acting board chairman wa MobiAd, lakini pia Rumisho ambaye yeye ni CEO wa MobiAd. Lakini kinamna pekee nitambue uwepo wa wakurugenzi wetu wa board, Isa Masud, pia na dada Asha Baraka ameingia sasa hivi, lakini uwepo wa meneja wa timu yetu Patrick, captain wa senior timu yetu Boko pamoja na assistant wake Zimbwe, lakini jina lake Shabalala limeng'ang'ania pale pale Mwalimu Kiondo, na uwepo wenu waandishi wa habari. Tunawashukuru sana kwa uwepo asubuhi hii. Mara nyingi sana tunapozungumzia mpira tunasahau kuzungumzia DNA au asili ya mpira. Mara nyingi tunapenda kutaka matokeo ya haraka na matokeo yatokee, lakini mara zote ni kanuni ya mafanikio, kila kitu lazima kiwe na mwanzo. Na mara nyingine tumeenda mbali hadi kusema kwa nini tunasajili wachezaji wazuri lakini umri wao umeenda, bila ku dig deep na kujua kwamba wachezaji wenye viwango vikubwa sana hapo zamani walikuwa ni vijana, wakachukuliwa na timu kubwa sana wakiwa vijana, na timu nyingine zenye uwezo wa katikati wanaweza wakawapata wakiwa kwenye umri uliosogea. Huu ndio ukweli wa mpira duniani. Kwa hiyo dawa yake pekee ya kutibu hili ni kuhakikisha mnajenga vipaji vyenu wenyewe. Na mara nyingine tumeenda mbali kusema wachezaji wanachelewa mazoezini, wachezaji wana tabia mbovu, wachezaji ni walevi, wachezaji hawajitumi. Mwanadamu anafundishwa kisayansi na kibiolojia. Tabia nyingi zinabadilika hadi kufikia miaka 21. Baada ya miaka 21 kuna aina ya tabia inakuwa ni ngumu sana kuzibadili. Kwa mfano, ukitaka kujua lugha ya kuzungumza, tunasema ni hadi miaka 11 ndio unaweza ukamaster ile lugha vizuri kabisa. Hii ni sayansi ya mwanadamu na huwezi ukapingana na sayansi. Sasa kwa nini mpira wa vijana ni muhimu kutiliwa mkazo? Kwa sababu pale unapomchukua kijana akiwa mdogo ndio unaweza ukamfundisha kujituma, discipline ya muda, kujua umuhimu wa kufata tactical discipline, lakini umri ambao unaweza ukamtengeneza vile unavyotaka. Na hata filosofia ya timu, tunapozungumza kwamba sisi ni timu ya aina fulani, ni rahisi zaidi kujenga na mtu ambaye ni kijana bado. Kwa hiyo kimsingi nimeanza kwa kuelezea umuhimu, kwa nini youth soccer ni muhimu sana. Kwa sababu mara nyingi watu tunasema tu tuwekeze kwenye vijana ili tuwe tuna timu bora mbele, lakini bila kujua sababu za kibiolojia na sababu nyingine ambazo ni za msingi sana. Leo hii, na ndio maana Simba tukasema the future is now, tunaamini kabisa ili tuwe na timu bora zaidi ya senior team ambayo itafanya vizuri sana, ni lazima kama Simba tuwe na timu ya vijana iliyo bora sana. Lakini ili uwe na timu ya vijana iliyo bora sana, ni lazima uiwezeshe na kuifanya iwe na uwezo huo. Tukiangalia kwetu sisi, Shabalala, Zimbwe, Boko, hawa ni zao la watu waliowekeza toka wakiwa vijana. Na Simba sisi kama ambavyo tumekuwa mara nyingi tukiongoza kwenye maeneo mengi, tukaona ni muhimu sana kuangalia eneo la kuendeleza vipaji kwa vijana wetu walioko nchi nzima. Na niseme wazi hapa, Simba inaenda mbele kutengeneza mfumo mzuri wa kutambua vipaji kwanza, kuvileta pamoja pili, na kuviendeleza. Kwa hiyo tutakachokifanya katika siku zinazokuja ni kuja na mfumo ambao tutaenda kila kona ya Tanzania, kwa sababu Simba kimsingi tukizungumza hapa tunafika kila kitongoji cha nchi inayoitwa Tanzania. Kwa tuna uwezo kutambua vipaji, tuna uwezo, tunaamini kabisa, wa kuviendeleza vipaji hivyo na kuweza kutengeneza timu yenye vipaji vikubwa sana. Na hili halitaishia kwetu tu kama Simba. Tunaamini Simba imara yenye vijana wenye vipaji vikubwa sio tu itaisaidia timu ya taifa, lakini pia hata taifa la Tanzania. Lakini pia tutaendeleza kuufanya mpira wetu uweze kuwa mpana zaidi na kutoa fursa kwa vijana ambao leo hii wako vijijini, wako maeneo ambayo hawafikiki, lakini hawawezi kugundulika na kuendeleza vipaji vyao. Na inawezekana kabisa kwamba leo hii wachezaji wengi tunaowaona ni kwa sababu tu wana bahati. Tunataka tuondoe neno bahati kwa watu wenye vipaji. Tunataka tutengeneze mfumo ambao yoyote kijana ambaye sisi tunaamini kwanza awe anaipenda Simba na mwenye kipaji, tunaenda kumtengenezea platform ya kumtambua na kumwendeleza. Mfumo wetu huu hautaishia tu kwenye uwanja wa mpira, tunalenga pia kuwasomesha. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba tunaamini kwamba wazazi wenye watoto wenye vipaji sasa wajue kwamba kipaji kinalipa. Watoto tutatengeneza mfumo, tutaeleza namna gani tunaweza tukafanya catchment nchi nzima na kuwaleta pamoja. Kwa hiyo leo hii tunakuja hapa kuandika historia mpya Tanzania, kama ambavyo Simba wiki moja tu iliyopita tumeandika historia ya magoli mengi kwenye Champions League Tanzania. Leo hii tuko kwenye historia nyingine ya kuendeleza soka la vijana Tanzania. Lakini kingine ambacho ningependa kukieleza kwa uwazi ni kwamba mfumo wetu tutakaojenga utakuwa ni mfumo wa uwazi ambao utatoa fursa kwa vijana na ambao utakuwa endelevu. Kwa sababu mwisho wa siku, nadhani siku zilizopita ilikuwa ni kazi ngumu sana vile vipaji tunavyovitambua kuviendeleza kwenye next level. Na naamini kabisa kwa uwepo wa watu ambao ndani ya Simba wenye uzoefu mkubwa sana wa uendelezaji wa soka la vijana kama Patrick, na ningependa kumsimamisha meneja Patrick, naomba usimame. Unajua kuna watu ambao huwa chakula kinapikwa nyewe mnakula afu hamkijui mpishi ni nani. Meneja wetu huyu alishiriki sana kwenye kuendeleza vipaji vya wachezaji wengi sana vijana ndani ya Simba. Nikushukuru sana Patrick. Kwa hiyo ndio maana leo hii alieleza Ahmed kwamba mwisho tutaeleza kwa nini hao watu wako hapa. Patrick alishiriki sana kuendeleza vipaji. Tunamshukuru Mwalimu Kiondo pia na pamoja na Mgosi ambao wanaendelea sasa hivi, lakini tunaamini tutatengeneza mfumo bora zaidi ili kujenga vijana wenye uwezo mkubwa sana. Naomba mimi nimalize kuzungumza kwa kusema kwamba jana tulisema the future is now, lakini Simba inaamini kwamba the future is youth. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nadhani sasa ndugu zangu waandishi na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya, tumeshapata ABC ni nini tunafanya kati ya Simba na MobiAd. Kijumla ni kwamba ni ushirikiano wa kwenda kuendeleza soka la vijana. Tumekuwa na timu za vijana kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ushirikiano huu unakwenda kutengeneza taswira mpya ya soka la vijana. Tuna under 17, tuna under 20, lakini tunahitaji kutanua zaidi na kuwa na timu zilizokuwa bora kwa maslahi mapana ya Simba na maslahi makubwa ya mpira wa Tanzania. Na uzuri tunajua nini cha kufanya kwa sababu tumeshawahi kufanya huko nyuma. Simba ndo timu pekee ambayo imewahi kuwa na vijana wazuri ambao tuliwalea, tukawakuza na tukawasambaza katika timu mbalimbali, na hii leo ninapozungumza nanyi ndio ambao wanafanya vizuri kwenye timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ligi za chini kwa maana ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tunajua wapi pa kupita, na uzuri ni kwamba rasilimali watu ambazo zilifanya kazi hiyo miaka ya nyuma bado tuko nao, Bado yuko Patrick Rweyemamu, anafahamu nini afanye kwenye kuendeleza soka la vijana, lakini vile vile bado tuko nao akina Selemani Matola, anafahamu namna gani ya kulea vijana, lakini vile vile tunao akina Nico Kiondo, maisha yao yote yamekuwa ni ndani ya Simba. Nadhani mara mwisho baada ya Shanti 2014 ukaingia zako Simba. Kwa hiyo ni takriban miaka 7 miaka 8 amekuwa kwenye timu za vijana. Kwa hiyo unaweza kuona ana uzoefu kiasi gani. Tukimwongezea nguvu na uwezo, maana yake ni kwamba tunakwenda kupiga hatua kubwa zaidi. Tunaye Musa Mgosi ambaye juzi tu ametoka zake Marekani kula kozi, kwa hiyo ana mavitu mengi kutoka US hapo kwa ajili ya kudevelop watoto. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunakwenda kulifanya kwa upana na ubora wa hali ya juu. Na kwa miaka hivi karibuni nimeona kumekuwa na tabu ya vijana kutoka timu ndogo kuja kwenye senior team. Lakini kwa sasa nataka kuvunja huo mwiko, vijana watoke timu ndogo waje kwenye senior team, waje kuisaidia Simba, waje kuisaidia Tanzania. Baada ya kusikiliza dibaji kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, sasa nimkaribishe mtendaji mkuu kutoka MobiAd, ndugu yetu Rumisho Sikoni, naye aje atuambie kwa nini Simba Sports Club. Karibu.
Uendelee. Mbele yetu hapa tuna statement ambayo Mr. Imani Kajula ameitaja ambayo inasema "The future is now." Yaani kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni yajayo ni sasa. Kauli hii ni kauli muhimu sana kwetu kama MobiAd Africa Tanzania Limited na inaashiria kabisa kwa nini tuko hapa leo hii kama MobiAd na kwa nini yanayokuja yanafurahisha sana. Mara nyingi tunasikia kwenye sehemu mbalimbali kwamba vijana ndio taifa la kesho, na vijana kuwa taifa la kesho inamaanisha matayarisho yanabidi yaanze leo, ili wawe tayari kwa kuwa taifa la kesho. Na kwenye kufanya hivi inamaanisha kwamba lazima wote tuungane mikono kwa pamoja katika kuwekeza, katika kukuza vijana ili waweze kuwa sehemu ya taifa la kesho. Na sisi pia kama MobiAd Africa Tanzania Limited ni kampuni ya vijana kama unavyoniona mimi hapa na timu yetu nzima, wote ni vijana, na tukasema kwa kuwa hili jambo ni la vijana, basi ni vizuri sisi kama vijana tuweze kuwa mfano mzuri wa kuanzisha hii safari, na matumaini yetu ni kwamba tunapoanzisha hii safari ya kuungana na vijana wenzetu wa Simba Sports Club, tunaenda kualika watu wengine wengi zaidi waweze kuunga mkono hii safari. Kama alivyoeleza Mr. Imani Kajula, hii safari ni ndefu, lakini inahitaji mshikamano wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kama MobiAd Africa tumeona ni nafasi nzuri kama sehemu ya jamii ya Tanzania, lakini pia washirika wakuu na wapenzi wa Simba Sports Club tuweze kuungana mkono katika hii safari. Na kwa kuanzia hapo, nina heshima kubwa sana kusimama mbele yenu hapa kutangaza udhamini wa MobiAd Africa Tanzania Limited kwa Simba Sports Club, tukiwa tunalenga moja kwa moja timu ya vijana ya Simba Sports Club, na udhamini wetu unakuja kwa thamani ya shilingi milioni 500. Tunawekeza katika vijana wetu hawa, na hii safari yetu tunaianza kwa kipindi kwanza cha miaka 2, lakini mategemeo yetu na mategemeo ya wote ambao tuko hapa na tumekuwa tunashirikiana katika hii safari ni hii safari itakuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo kadri siku zitakavyoenda nayo tutazidi kuhabarishana kuhusu namna gani tutaendelea kuwa pamoja katika hii safari.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown.
Na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.